Habari yako mdau wa simulizi, ni matumaini yangu uko poa kabisa. Ni wakati mwingine tena ambapo tunaendelea na simulizi ya Dada, na katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Wema alisimama na moja kwa moja kwenda kumpokea James mfuko aliokuwa ameubeba. Je, nini ambacho kinaendelea katika simulizi hii? Endelea kupata uhondo. Mimi naitwa Adelakavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua, na hii ni sehemu ya 5 ya simulizi ya Dada. Baada ya kupokea ule mfuko, Wema alikuwa akitabasamu wakati wote huku akimwangalia James. James alizungumza na kusema, "Nimekuletea chakula cha mchana Wema," alitamka James huku naye akiendelea kutabasamu na kumtizama Wema. Wema naye akazungumza na kusema, "Asante sana kwa kuniletea chakula James. Umejuaje? Kwani mpaka sasa hivi nilikuwa bado sijala na njaa inaniuma kweli. Ehe, umeniletea chakula gani?" aliuliza Wema. James alimjibu na kusema, "Fungua mwenyewe uone." Moja kwa moja Wema alifungua ule mfuko huku akisema, "Oh, chips na kuku. Napenda sana chakula cha aina hii. Vipi, njoo basi tule wote," aliongea Wema kwa shauku huku akimalizia kufungua mfuko. Wema alichukua maji ya chupa aliyokuwa nayo na kumwomba James anawe mikono ili wale pamoja. James aliongea na kusema, "Mimi nimeshakula, we kula tu wala usijali. Nimekuletea wewe Wema. Sawa?" Alijibu James huku akipokea chupa ya maji ili kumnawisha Wema. Akiwa anaendelea kula, Wema alikuwa na mawazo mengi sana juu ya James. Na moja kwa moja James alianza kuzungumza na kusema, "Wema, napenda sana uwe mke wangu. Kwa nini unaamua kutesa moyo wangu hivi? Yaani kila nikifikiria nashindwa kuelewa. Kwa nini hutaki kunipa jibu? Naona kama unanizungusha sana," aliuliza James huku akimwangalia Wema kwa umakini. Wema alijibu na kusema, "Kwa nini unasema hivyo? Nakutesa James?" "Wala mimi sikutesi, ila nataka tu kuwa na uhakika kama kweli unanipenda. Naogopa sana kudanganywa. Sitaki niingie katika mahusiano alafu baadaye nijutie. Naona marafiki zangu, ndugu zangu wameingia katika matatizo makubwa sana. Nisingependa mimi initokee hivyo," alijibu Wema huku akimwangalia James. James alimjibu na kusema, "Niamini Wema, mimi kamwe siwezi kukudanganya. Nakupenda kutoka moyoni, namaanisha moyoni mwangu. Usifikirie kwamba mimi ni mtu ambaye nina longolongo nyingi ama ni hao watu ambao ni matapeli katika mahusiano. Hapana, sipo hivyo hata kidogo." James alijibu kwa kujiamini huku akimkazia macho Wema. Wema alimtizama kisha akasema, "Kweli James unavyosema, hata mimi nakupenda sana James, ila..." Alisita Wema. James aliongea na kusema, "Ila nini? Niambie, ulikuwa unasemaje?" Aliuliza James huku akiweka mkono wake begani kwa Wema. Moja kwa moja Wema aliinuka kuelekea chumbani kwake akimwacha James akishangaa kulikoni. Baada ya dakika kama 5, Wema alirudi akiwa ameshika bahasha mkononi mwake iliyoandikwa James, ambayo aliiandika usiku ule ili wakionana na James ampatie. James alimwangalia Wema kwa mshangao bila kusema chochote. Moja kwa moja Wema alianza kuzungumza na kusema, "James, nimefikiria sana kuhusu ombi lako, nikatamani kukujibu usiku nilipokupigia simu, Lakini ulimi ulikuwa mzito, nikashindwa kuongea. Hivyo majibu ya ombi lako yako humu katika hii barua, aliongea Wema huku akimkabidhi James ile bahasha. James alipokea ile bahasha huku mkono ukimtetemeka kidogo na kumwangalia Wema usoni, ambaye aliukwepesha uso wake na kuangalia pembeni kwa aibu. Kisha akaamua kuifungua bahasha na kusoma yaliyokuwemo ndani kwa umakini sana, huku akiinuka kumwangalia Wema. Wema ambaye kwa wakati huo alikuwa amefunika uso wake kwa viganja vyake vya mkono. Na haya ndio maneno aliyokuta James katika ile barua. Mapenzi ni matamu kama asali, wawili tukipendana. Mapenzi ni machungu, wawili tukisalitiana. Mapenzi ni zawadi, daima tukipendana. Mapenzi ni lulu, kwa dhati tukipendana. Mapenzi ni kufa na kuzikana. Nakupenda James, uwe baba watoto wangu. Ni mimi Wema wako moyoni. Hayo ni maneno yaliyoandikwa katika barua aliyoiandika Wema. Baada ya kumaliza kusoma ile karatasi, James alimwendea Wema kisha akamkumbatia kwa nguvu na kuonekana mwenye furaha isiyokuwa na kifani, huku akisema, nashukuru sana mpenzi wangu Wema, na kuahidi wewe ndo mke wangu. Aliongea James huku akiendelea kumrushia mabusu moto moto, na Wema naye alionekana mwenye furaha sana kwa wakati huo. Maisha yaliendelea, na sasa James na Wema walifungua ukurasa wa mapenzi. Maisha yao yalikuwa na furaha sana. Watu wengi walikuwa wakifurahi kuwaona pamoja. Baada ya miezi 6 kupita na mapenzi ya James na Wema kukolea, James aliamua kumtambulisha Wema kwa wazazi wake. Baba na mama yake James walimpenda sana na kuwashauri wafunge ndoa pindi tu Wema akimaliza chuo. Wema alikuwa ndo anaingia mwaka wa mwisho ili ahitimu katika shahada ya sheria. Kadiri siku zilivyozidi kusonga mbele, James na Wema waliyafurahia sana maisha yao. Ili kuimarisha zaidi uhusiano wao, James alimwomba Wema waende kwa wazazi wake ili kutambulishana rasmi. Basi walipanga safari ya kwenda Morogoro, ambapo walipokelewa vizuri sana na wazazi wa Wema. Baadaye wazazi wa Wema waliwaasa sana juu ya uhusiano wao usiathiri masomo ya Wema. Wazazi wake na Wema walishauri kwamba Wema amalize chuo kwanza na atafute kazi, ndipo wafikirie swala la kufunga pingu za maisha. Wakati James akiwa Morogoro, mdogo wake na Wema alikuwa chuoni. Baada ya kukaa siku kadhaa huko Morogoro, James na Wema walirudi Dar es Salaam, na kutokana na ushauri wa wazazi wa pande zote mbili kwamba wafunge ndoa baada ya Wema kumaliza chuo, basi walikuwa hawana namna nyingine, ilibidi iwe hivyo. Na kwa sababu walikuwa wanapendana, kila mmoja alifurahia maamuzi hayo. Je, nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 6 ya simulizi hii ya Dada. Kwa wale ambao hawajasikiliza simulizi zilizopita, unaweza ukanifuata YouTube kwa jina hili hili la adelakavishe ukapata nafasi ya kusikiliza simulizi hizo. Lakini pia unaweza ukanifuata Instagram kwa jina la adelakavishe, na mawasiliano kupitia WhatsApp namba 0686 58 59 18, 0686 58 59 18. Tuendelee kwa pamoja.